Stori ya Ibra kukataa mtoto nafikiri imekuwa ikisikika masikioni mwa watu wengi sana, na kubwa kuliko ni baada ya yule mwanadada kuweza kuzungumza sana kwenye vyombo vya habari kwamba Ibra hataki mtoto, hatunzi mtoto, ahudumi mtoto. Na alipoulizwa kwamba ilikuwaje ukazaa na Ibra, akasema kwamba Ibra alizama tu DM akamwambia nimekupenda, nataka nizae na wewe, yani from nowhere tu. Then mwisho wa siku wakakutana kweli, wakafanya kweli, wakazaa kweli. Lakini sasa Ibra amekuwa akionyesha wasiwasi wake mkubwa sana juu ya huyu mtoto ambaye amezaa na huyu mrembo kutokea hapa Tanzania. Sasa dada amekuwa akisumbuka sana kutaka Ibra aweze kukubali damu yake na mwisho wa siku aweze kulea mtoto, lakini Ibra amekuwa akitia ngumu sana. Ibra hakuwahi kujibu kwenye social medias, lakini baada ya yule dada kuweza kujieleza sana, mwisho wa siku bwana baba mtu Harmonize, huyu ndio CEO wa Konde Gang pale, ameweza kuandika aliyoandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hii kidogo imeleta matumaini baada ya kuaccept hii issue. Alichokiandika ni kwamba brother, tulete huyu mfalme, tutakopa, tutaiba, tutatapeli, ili mradi mkono uende kinywani. Mungu na masela haina kufeli. Nenda tu ukajiridhishe na DNA upate amani ya moyo, ila huyu chinga mjukuu wa mzee Konde Boy. Nafikiri hapo utakuwa umeelewa Harmonize alikuwa anakimaanisha kitu gani baada ya masakata hayo kuendelea kwamba mwamba alikuwa hataki mtoto. Sasa mwisho wa siku ndio hivyo kimetokea cha kutokea hapo kwamba Harmonize ameweza kutoa opinion yake kwamba hebu nenda kafanya DNA ili uweze kujiridhisha kwamba okay, huyo ni mtoto wako. Sawa. Sasa baada ya Ibra kuweza kupatiwa hiyo oda ya kuweza kukubaliana na swala la mtoto na mwisho wa siku afanye DNA ili aweze tu kujiridhisha na kuweza kuamini kwamba mtoto ni wake, alafu waendelee kumtunza. Kilichofuata, Ibra sasa ameweza kufunguka yeye mwenyewe katika, na yeye ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ili tuweze kuona. Lakini kabla ya yote, baby mama naye amefurahi kupitiliza, akaposti naye pia kwenye Instagram yake kumshukuru Harmonize kwa kile ambacho amekifanya. Unajua kwanza dada yenyewe ni shangingi, lile shangingi la mjini hasa yani. Yani kwanza ukimwangalia katika page yake, next time kiukweli nitakuletea tu uweze kuona pigo zake huyu mwanadada. Uweze kuona ni kwa namna gani ambavyo ana slay mjini hapa, na ndio maana pengine Ibra alikuwa anamuogopa, lakini sasa sijui alipata wapi ujasiri wa kuweza kulala naye ili hali atamuogopa baadaye. Sijui alipata wapi huu ujasiri. So ngoja nikutafutie post ya Ibra ili uweze kuelewa Ibra na yeye pia ametoa comment gani juu ya oda ya Harmonize, kwa sababu hii ni kama oda tu, kwa sababu wewe ukiwa ni mfanyakazi basi ukipewa oda na bosi wako ni mara moja tu unatakiwa uitimize ile oda pasina kupinga wala kuongeza wala kupunguza neno lolote, na ukizingatia Ibra ni katoto kadogo bado. Sasa ngoja tuone hapa what happened kwa Ibra. Ibra TZ amezungumza nini juu ya hili basi tuweze kuona, maana kama mambo yanavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii, naye ameandika kwenye mitandao ya kijamii. Amemposti baby mama, amemposti na mtoto, akajiposti na yeye, kisha akaandika, naam, ujio wa malaika huyu aliyetukuka duniani licha ya Mungu kutimiza sifa yake kubwa ya uumbaji, pia tunaziona neema pamoja na fadhili zake kupitia tabasamu lililowekwa katika uso wa malaika huyu ambaye kila mwenye akili timamu angetamani kuisikia sauti yake ikiita baba au pengine mama. Taarifa zimenifikia kwa sababu mama mzazi au mhusika mkuu amenihusisha na amesema yawezekana mimi ndiye mwenye bahati hii ya mtende, na nimeona niposti hapa ili kuweza kuondoa dhana na maneno yanayoendelea mitandaoni au ile hofu ya kwamba pengine naweza kuwa mjinga hadi ikafikia kuitelekeza damu yangu, kitu ambacho hakiwezekani kabisa na hakitokuja kuwezekana. Ni wazi kwamba mama mtoto alikuwa rafiki yangu siku za nyuma, hilo halina siri, na ndio maana sikustushwa sana na hizi taarifa. Kama binadamu wa kawaida nitafuata taratibu zote kushirikiana na uongozi wangu pamoja na familia yangu kujihakikishia kwamba hii ni kweli damu ya Mtwara, ili taratibu nyingine ziweze kuendelea, na itakuwa ni faraja kubwa sana kwangu pale vipimo vitakaposema yes, huyu ni Chinga. Maana nitakuwa nimeshapata mwenzangu kushirikiana naye katika safari hii ya kitendawili cha dunia. Ninawaahidi tu hata kama ikitokea bahati mbaya vipimo Vikatoa majibu tofauti na hayo ambayo tunatarajia, basi still nitakuwa rafiki bora wa malaika huyu mtukufu, ila na yeye aonje utamu wa dunia bila masimango au kubaguliwa, kwani yeye hahusiki wala hajui lolote lile zaidi ya kuzaliwa, na anategemea sisi sote tumfanye kuwa mwenye furaha. The King of New School Chinga. Kisha Harmonize akacomment, proud of you my brother Chinga. Jamani, sijui kama mmemwelewa huyu kijana eh? Yaani kimsingi ni bado ana wasiwasi mkubwa sana juu ya uhalali wa kuwa baba mzazi wa huyu mtoto. Manake ukimwangalia baby mama kwenye ukurasa wake wa Instagram utachoka kabisa kutokana na vile ambavyo anaishi lifestyle yake, mambo yake, mwenendo wake. Yani unajua ni bonge moja kwanza la shangingi, yani kiukweli tuseme tu ukweli, ni bonge moja la shangingi ambalo pengine wanaogopa bwana isije ikawa mchongo na nini, lakini mwisho wa siku wameamua kukubali, na kikubwa ni kufanya DNA test ili waweze kuhakikisha kwamba kweli huyu mtoto ni wa kwao. Mimi oh my goodness. Yeah. Okay, nitakupatia picha ambayo inaonyesha ukurasa wa Instagram wa huyu baby mama wa Ibra ili mwenyewe uweze kung'amua kwamba huyu anaenda kuwa mke wa mtu, huyu ni baby mama wa mtu. Jamani, huu ndio ukurasa wake wa Instagram ambao nitakuwekea hapo ili mwenyewe uweze kuona, pengine utapata jibu kwamba kwa nini Ibra alikuwa anakataa kabisa kwamba huyu sio mtoto wake, kwa nini Ibra ana mashaka juu ya umiliki halali wa huyu mtoto. Jamani, nitaweka hizi picha, lakini nahofia pia kufungiwa akaunti yangu kwa sababu picha zenyewe la haula. Yeah, hapana ise. She's a bad bitch. Hey, ukisikia aha, wale watoto wa mjini walopinda wakapinda kweli kweli ndio huyu. Yani yeye ni kupiga picha na vichupi na nini ndio zake. Na zamani alikuwa havai nguo kabisa. At least sasa hivi ukiangalia picha zake za zamani yuko utupu, anakata mauno, yani I say ni hatari tupu kwa kweli. Okay, so nimekuwekea kurasa wake wa Instagram, utapitia mwenyewe ukacheki uweze kuona ni kwa namna gani huyu mwanadada ameweza kujiexpose kwenye mitandao ya kijamii. Hii ina maana gani kwako? Weka comment yako tuambie. Ukiona mtu anafanya vitu vyote hivi, kwako inakujiaga picha gani haraka haraka? Hizi posti za namna hii kwa mtoto wa kike, nini kinakujiaga kichwani kwako kwa haraka? Mimi sina la ziada, hakikisha unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa zaidi. Na kikubwa tu, endelea kufuatilia peji zetu za simulizi kwa wale wapenzi wa simulizi za sauti tukutane huko ili tuweze kupata burudani zaidi. Najua wewe unaweza kuwa unapenda sana simulizi lakini hupendi kusoma. Yaani unapenda simulizi lakini swala la kusoma kwako ni zito. Kwa hiyo tumekurahisishia kwa kukuwekea simulizi za sauti kwa mfululizo mzuri kabisa, episode ya kwanza mpaka ya mwisho tumekuwekea kwa playlist. Itakuwa ni heri kwako. Sina la ziada. Bye bye.